Haleluya, haleluya. Karibu, karibu, karibu popote unapotutazama usiku wa leo. Karibu, naomba ukaribishe mtu ambaye unamfahamu usiku huu wa leo, tunapoingia katika maombi siku ya leo, usiku wa tarehe 4. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kuwakaribisha watu katika usiku huu tunapojiandaa kukung'utia mbali roho ya kurudishwa nyuma na kushushwa chini 2025. Karibu tena katika maombi ya usiku wa manane. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkaribishe mtu, mkaribisha rafiki. Haleluya, share, share tunapojiandaa kuanza usiku wa leo, tunapoingia kwenye maombi. Karibuni pia wote mlio ndani hapa. Karibu wote mnaotutazama kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia Instagram. Mungu awabariki usiku wa leo. Mungu akutane na wewe. Mungu akuvushe kwa ajili ya mwaka ujao hata usiku wa leo. Tunapoendelea kumkaribisha Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana katika usiku wa leo. Haleluya. Malege debos kontolombradia. Sheria ya haki. Nisikilize, usiku wa leo chagua kuishi maisha ya haki mwaka ujao.
Amen.
Maandiko yanasema katika neno tulilolisoma mwanzoni, Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Mithali sura ya 4 mstari wa 18 anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa. So unaona ya kwamba ni njia ya mwenye haki, sio njia ya waovu. Waovu sivyo. Njia ya mwenye haki ni kama jua ing'aayo ikizidi kung'aa. So kitakachokuwezesha katika maisha kupanda na kupanda ni kuwa mwenye haki. Kila mara dhambi huleta kushuka, maana dhambi inaweka kazini sheria ya kushuka na kurudi nyuma. Anasema haki huinua, na haijalishi mahali ulipo, kumbatia haki, chagua haki, chagua maisha, iwe sirini iwe katika wazi. Chagua mtu wa Mungu haki. Chagua kuishi maisha matakatifu mwaka ujao. Usipange kuishi maisha ya uovu. Chagua haki, mtu wa Mungu. Haki inalipa, haki inainua, uovu na shusha. So mtu wa Mungu, ukiona mtu maisha yake yameshuka chini, ujue ya kwamba kuna sheria imewekwa kazini. Kuna sheria imewekwa kazini, inaitwa sheria ya dhambi. Watu hawashuki tu bure katika maisha, watu wanashushwa kwa sheria. Anasema haki huinua, huinua mtu yeyote, huinua taifa, huinua familia. Chagua leo 2025 utaishi kwa haki. Na sheria ya pili ni sheria ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Chagua mwaka ujao 2025 kuwa mwaka wako wa kumtumikia Bwana. Mtumikie Bwana na maisha yako. Mtumikie Bwana na wakati wako. Mtumikie Bwana na vipawa na talanta uliopewa na Bwana mwaka ujao. Na unagundua ya kwamba sheria hii ndio sheria ilimsaidia Yesu akawa mtu wa kupanda kutoka utukufu kwenda utukufu. Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 5. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Wafilipi mstari wa 2, sura ya 2 mstari wa 5. Na anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6 anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7 anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Mstari unaofuata anasema tena alipoonekana na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii, mtii hata mtii wa msalaba. Mstari wa 9 anasema kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Mungu atakupa jina mwaka ujao. Alikubali kutumika, alikubali kushuka pamoja na cheo alichokuwa nacho, akakubali kuwa mtumwa, akakubali kufa msalabani. Yeye alikusudiwa kuja kufa msalabani.
Wewe umekusudiwa kufanya kazi ya Bwana ili kufanya ufalme wa Mungu usonge mbele. Yesu alikuja kufa msalabani kufanya ufalme wa Mungu usonge mbele. Kuna kitu Mungu amekuita mwaka ujao 2025 ukafanya ili ufalme wa Bwana ukaweze kusonga mbele. Yesu alipofanya hivyo, Mungu alimwadhimisha. Na Mungu ndiye anayeinua. Maandiko yanasema cheo ama mamlaka au promotion, Kiingereza kinasema haitoki mashariki wala magharibi. Ni Mungu anayeinua huyu na Mungu tena amshusha huyu. Na unisikilize mtu wa Mungu, mwaka ujao chagua kumtumikia Mungu, maana Mungu anainua. Jina la Bwana libarikiwe. Sheria ya utumishi. And then jambo la tatu, jiepushe na kiburi. Jiepushe na moyo wa kiburi. Wana wa Mungu, hamna kitu kinachoshusha watu katika maisha kama kiburi. Katika Mithali sura ya 29 ule mstari wa 23, Mithali 29:23, maandiko yanasema kiburi cha mtu kitamshusha. So kila mara unapokuwa mtu wa kiburi, mwanamume wa kiburi, mwanamke wa kiburi, mtoto wa kiburi, mwanafunzi wa kiburi, mfanya biashara wa kiburi, kiburi kinashusha. Bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimishwa. Heshima haiji bure. Heshima inakuja kwa sababu kuna kitu umefanya. Anasema mnyenyekevu huheshimishwa. Mwaka ujao ni maombi yangu ya kwamba Mungu ayaheshimishe maisha yako katika jina la Yesu. Hamna kitu kinashusha watu katika maisha upesi kama kiburi. Na usijifanye mchuaji. Nyenyekea mtu wa Mungu. Nyenyekea mtu wa Mungu. Mungu anachukia kiburi. Oh, shatalabayaba. Hata mimi mchungaji nikiona mtu anayenizunguka anakadalili ka kiburi, nitamshusha. Mungu anafanya hivyo. Yeyote mwenye kiburi anashusha. Kwa nini? Kiburi ni kibaya, mtu wa Mungu. Kiburi kilimtengeneza aliyekuwa malaika akawa shetani. Kiburi kilimshusha malaika aliyeitwa Lucifer, kikamweka chini akawa shetani. Kiburi kina uwezo wa kubadilisha nature yako. Usiwe mtu wa kiburi kama unatarajia kuheshimishwa mwaka ujao. Kiburi kinashusha mtu wa Mungu. Kama Mungu amekusaidia umepata kaneema kwenye level fulani, nyenyekea. Kuna wimbo ambao tunaimba unasema nyenyekea, haleluya, mbele za Bwana naye atakuinua. Na kiburi kinashusha mtu wa Mungu. Soma katika Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 6. Petro wa kwanza, tunapojiandaa kuomba, maandiko yanasema Petro wa kwanza, jina la Bwana libarikiwe, sura ya 5 mstari wa 6, Petro wa kwanza, maandiko yanasema nini? Anasema, oh, jina la Bwana libarikiwe. Maandiko anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Haleluya. Mkono wa Bwana, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Usifanye mjuaji. No, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Hata kile ambacho Mungu amekupa leo, nyenyekea katika hiyo promotion. Maandiko yanasema ukinyenyekea Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakutukuza. Na kiburi, ukisoma katika Danieli sura ya 4 ule mstari wa 29 mpaka 36, wewe utaandika tu Danieli 4:29 mpaka 39. Huyu ni mfalme Nebukadneza. Aliangalia mji ambao Mungu amempa kujenga, kagonga kifua chake, kasema mji nilioujenga kwa nguvu zangu. Mstari wa 29 hadi 36. Akagonga kifua akasema mji nilioufanya kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu. Wakati anaongea yale maneno, maandiko anasema sauti ikatoka mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko anasema sauti ikatoka mbinguni. Sauti ikasema kuanzia leo unaenda porini. Akatoka ikulu, akatoka kwenye jumba cha mfalme mara moja, akageuzwa kuwa mnyama. Akakaa kule porini kwa miaka 7. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka 7.
Maandiko yanasema mwili wake ukamea manyoya kama tai, makucha yake yakanyoka kama ya ndege. Kwa nini? Kuna kitu kimemshusha. Mungu alipoona kiburi, kiburi kikamshusha yule mtu, akatoka kwenye cheo cha kifalme akawa mnyama. Mtu wa Mungu, kiburi kinashusha. Kataa kuwa mtu wa kiburi, nyenyekea. Unyenyekevu utakuinua. Watu hawashushwi tu kwenye maisha. Kuna kitu unafanya kinakushusha. Chochote unachofanya na ukapata matokeo mazuri, kumbuka kumpa Mungu utukufu, kumbuka kumwinua Bwana. Anasema katika Malaki sura ya pili ule mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Malaki sura ya pili mstari wa kwanza, na sasa enyi makuhani, amri hii inawahusu. Mstari wa pili anasema kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi. Na kila mara unaposikia neno la Mungu linasema Bwana wa majeshi yuko tayari kupigana kufanya kila alichokisema. Anasema basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, naam nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamkutia haya. Mstari unaofuata unanitisha mno naposoma. Anasema angalieni, nitakemea mbegu yenu kwa ajili yenu, nami nitawapaka nyuso zenu mavi. Haya. Kwa nini? Kiburi. Kiburi kitakufanya badala ya kupakwa Mariamu na heshima, utapakwa mavi. Kila ambacho unadhani ni heshima itageuka kuwa kama kinyesi. Kwa nini? Ulijikweza mbele yake anayeweza kuinua. Yeye aliyekusaidia kufika pale, kumbuka kumpa utukufu, kumbuka kunyenyekea chini yake ili usishushwe. So watu katika maisha hawashuki bure. Chukua hizi siri then ukazitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu, mwaka ujao wewe utakuwa wa kupanda kutoka utukufu kwenda utukufu katika jina la Yesu. Wana wa Mungu, nyenyekea. Na mwisho, piga vita roho ya kushushwa. Kila mara unapoona dalili ya kushushwa katika maisha, usinyamaze. Shusha kushushwa, shushwa kushusha. Wakati walikuja kumwambia yule nabii ya kwamba shuka, hakunyamaza, alireact. Unaona mambo yanaenda vizuri, then unaanza kuona unashuka, then unajipeleleza. Sio kiburi, eh? Unajipeleleza, unaishi wa kawaida. Wana wa Mungu, kila mara unapoona dalili ya kushushwa, dalili ya kurudi nyuma, usikae kimya. React, kasirika, inuka, fight kushushwa katika jina la Yesu. Ndio maana usiku wa leo tunainuka kwa nguvu, tunainuka kwa hasira na tunasafiri kwa imani mpaka mwaka ujao. Nataka uombe haya maombi kwa hasira usiku wa leo, ya kwamba mwaka ujao, oh haleluya. Kuna mtu wa Mungu alisema kitu, anasema unachokitazama, haleluya, unachokiangalia bila kufanya kitu, kinabakia kuwa vile. Na kuna mtu maisha yake yameanza kushuka na ungali unalala usingizi, ungali unakunja nne. No, kasirika. Watu hawashushwi bure na watu hawapandi bure. Kama utapanda katika maisha, lazima ujue kuna sheria unaiweka kazini. Na usiku wa leo tunakabili kila nguvu inayoapa ya kwamba 2025 tutashuka. Leo tunaishusha. Simama kwa miguu yako, anza kumtukuza Bwana, maana mwaka ujao ni mwaka wako wa kupanda. Inua sauti yako tunapoanza maombi sasa kwa jina la Yesu. Kataba hadabaya, anza kumtukuza Bwana, maana mwaka ujao ni mwaka wako wa kupanda, sio mwaka wa kushuka. Ni mwaka wa kwenda juu, sio mwaka wa kushuka chini. Inua sauti yako sasa, anza kuomba kwa jina la Yesu. Anza kuomba usiku wa leo ya kwamba mwaka ujao ni mwaka wako wa kupanda, ni mwaka wako wa kwenda mbele na sio kurudi nyuma, katika jina la Yesu. Rebo sokotoria, anza kumshukuru Bwana ya kwamba mwaka ujao ni mwaka wako wa kupanda juu, ni mwaka wako wa kusonga mbele katika jina la Yesu. Anza kuomba usiku wa leo. Katolo bredia gadosha, 2025 ni mwaka wangu wa kupanda juu, ni mwaka wangu wa kusonga mbele katika jina la Yesu.
Osha.
Reketele bregedebosha ramasonto ligadesha rabosanta ya enkelebregedebosia ramasonto ligadesha epatatata yagadaba enkalamandelebosaya ikanambregedebosia, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana.
Omba haya maombi kwa nguvu dakika chache tulizobaki nazo. Ninaona Mungu akiachilia sheria ya kuinuka katika jina la Yesu. Sema kwa moto ulao. Sema kwa moto ulao. Kwa sauti, kwa moto ulao. Ninateketeza madhabahu ya uchawi yaliyojengwa kunirudisha nyuma na kunishusha chini 2025. Teketea kwa moto katika jina la Yesu. Anza kuamuru hayo madhabahu, madhabahu ya uchawi yaliyojengwa kwenu ulikotoka, yaliyojengwa kutoka kijijini ili kukushusha mwaka ujao. Anza kuyateketeza usiku wa leo. Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya uchawi yaliyojengwa mahadobosha etatatataya enkatoria bahaskoporia enteligadosha rasonamaya ekataria labaya. Anza kuamuru hayo madhabahu ya kichawi yaliyojengwa na kuzimu ili kuyashusha chini maisha yako. Entotoligadesha rasopalida entaligadosha rabosokotoria entaligadesha rasumanaya ekaturia labaya risomanaya gadeska palida endilibasopredia. Katika jina la Yesu ninaamuru siku ya leo kila madhabahu ya uchawi yaliyojengwa, yanayojengwa, yaliyojengwa, yanayojengwa ili kunishusha mwaka ujao, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo ninayashusha chini, ninayashusha chini, ninayaharibu leo. Omba mtu wa Mungu, iyalaboredeboshi iyakataria labaya, kila vikao vya uchawi, kila vikao vya uchawi vilivyokaa na kuamuru ya kwamba mwaka ujao ni shushu, usiku wa leo moto wa Bwana wateketeze, wateketeze kwa upako wa Bwana ulio juu ya maisha yangu. Nataka ujue mtu wa Mungu, kuna mafuta juu yako. Tumia hayo mafuta, tumia hayo mamlaka kwa upako wa Roho Mtakatifu. Entalabaredebosa, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto wa Bwana na ushuke na uteketeze usiku wa leo kila madhabahu ya uchawi yaliyowekwa kunishusha mwaka ujao, yaliyojipanga kunishusha mwaka ujao, kwa jina la Yesu ninayateketeza usiku wa leo. Yateketee, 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 teketea kwa moto. Shamana maredebosa yakalabregedebosa kotalabredebosa, teketeza usiku wa leo kila wakala wa kuzimu aliyetumwa kukurudisha nyuma, kukushusha chini mwaka ujao. Anza kuamuru usiku wa leo kila wakala aliyetumwa, kila mchawi aliyetumwa entakata yagadesh epaligadesha ili kuishusha maisha yako usiku wa leo. Haya mahadoboya ribo santa kata elakatolobregedebosha risota ligadesh entatata yagadesh rosamanaya kalobradia rinosunda labayande entaligadesh kapalida daya rasokotoligadesh kila heno bosaya. Anza kuharibu leo kila aliyetumwa malekatoligadesha, kila aliyeajiriwa, kila aliyepewa sadaka, kila aliyepewa fedha ili kuyashusha maisha yako usiku wa leo, usiku wa leo, e moto wa Bwana wateketeze leo, wateketeze leo, wateketeze leo, wateketeze leo, wateketeze leo, wateketeze leo, wateketeze leo. Tunasafiri mpaka mwaka ujao, asubuhi, jioni, usiku, mchana, kila waliotumwa kunishusha, kunishusha kihuduma, kunishusha kiroho, kunishusha kifedha, kunishusha kwenye maisha, usiku wa leo, e moto wa Bwana wateketeze leo, wateketeze leo. Ninatuma moto, ninatuma moto mwaka ujao. Shakata laboredes, kinyume cha kila wakala anayeshusha malika toliados, ile nguvu iliyoachiliwa kunishusha chini usiku wa leo, na ishuke, na ishuke leo, na ishuke leo. Shapaligadesh, omba mtu wa Mungu. Kotala bregedebosh, yakala bregedebosh, yentele bregedebosh. Omba kinyume cha kila silaha, silaha walizoandaa ili kuzitumia kuyashusha maisha yako, iwe ni dhambi wametengeneza, iwe ni uchawi wameutengeneza, kiwe ni kiburi wamekitengeneza ili kukushusha na kukutoa mahali pa heshima, ili kufarakanisha na Bwana. Usiku wa leo teketeza silaha zao, silaha ya kushuka entakatalaboredesha, kila silaha ya uchawi, Kila silaha ya shetani waliotengeneza ili kushusha maisha yangu, ili kunirudisha nyuma, usiku wa leo antopaligidia entararebosia rebosante kataya entaligedesha ribosonto ligadesh, in the name of Jesus. Usiku wa leo antopaliga silaha za uchawi, matambiko yao, hirizi zao, uchawi wao, paritotolia, haribika leo, haribika leo, haribika leo. Kila chungu wanachotumia kupika kushuka kwako, kila chungu wanachotumia kupika kushuka kwako, anza kuomba leo kwa jina la Yesu. Ninakuombea mtu wa Mungu unayeomba nami usiku wa leo, ninakuombea leo, kila chungu wanachotumia kupika kushuka kwako, kupika kurudishwa nyuma, kipasuke leo. Ninakipasua hicho chungu, ninakipasua leo kwa jina la Yesu. Impatata yagadesha antekatolia rasupalida entaligaresha rababosia, ule mshale waliorushwa kukuangusha wewe nyota wa Bwana, kila mshale waliotumwa kukuangusha leo ninaushusha leo, ninauangusha, ninauharibu leo. Kila mshale kotalabayagada uliorushwa na wawinda nyota, na wawinda nyota enteketelia ili kukushusha usiku wa leo. Antopalida shakata rekete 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 paridadosha impratia entaligadesh yalabredesh yentoluaya empaligadesh, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mshale uliotengenezwa na ukarushwa mwaka ujao kuishusha maisha yako chini, kuishusha huduma yako chini, kuishusha maisha yako chini, kushusha biashara yako chini, kushusha ndoa yako chini, usiku wa leo tunawaharibu, haribu, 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 haribu mtu wa Mungu mwaka ujao, haribu leo, haribu leo. Kota la bregedebos yentelebredebos. Ninaona mishale, ninaona mishale imeandaliwa kushusha watu usiku wa leo. Tunaharibu na kuteketeza hiyo mishale usiku wa leo. Kila mshale uliotengenezwa ili kukushusha chini, enteketeligados, haribiwa leo, haribiwa usiku wa leo. Shakatalabregedebosha yekalabregedebosha rabababosha yekalabregedebosha. Anza kufuta kila manuizo, kila manuizo ya kukushusha, maneno yanayotamkwa, maneno yanayotamkwa, maneno yaliyosemwa kwa kichawi, maneno yaliyotamkwa na maadui wa maisha yako. Omba usiku wa leo, omba mtu wa Mungu, kila manuizo. Maandiko yanasema madhara ya vinywa vyao yawafunike wenyewe, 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 katika jina la Yesu Kristo. Epatitiria resupalida entelegres impregadesha rasutalia entelebregedebosh iakatalabaya ribosindalaba ekatoligaresh imbrediagadosh iapalagadesh yentelebregedebosh iakalabregedebosh yentolebregedebosh iaklagredesh yentalabregedebosh. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu tunatangaza leo, tunatangaza leo, tunatangaza leo, manuizo yao, manuizo yao yanaharibiwa leo, uchawi wao unaharibiwa leo, madhara ya vinywa vyao, maneno yao waliosema utashuka, washuke wenyewe, washuke wenyewe. Walioapa kushuka kwako washuke wenyewe, walionuiza kushuka kwako washuke wenyewe. Omba usiku wa leo. Yalabregadabosha rakatalabredabosha yentelebregadabosha rababababosha yentelebregadabosha ratadalabosha yekalabregadabosha. Ambia Bwana usiku wa leo ainue kiwango cha ufahamu wako, ainue kiwango cha akili yako, ili ukainuke mwaka ujao. Epaligadosha entelebregadabosha radadadadada. Mwambie Bwana, inua kiwango cha ufahamu wangu na unifanye kichwa 2025. Mwambie Baba, inua kiwango cha ufahamu wangu, inua kiwango cha akili yangu mwaka ujao, na unifanye kichwa katika jina la Yesu, uniweke juu katika jina la Yesu. Mwambie Baba awezeshe akili yako, awezeshe ubunifu wako, awezeshe kichwa chako ili uwe juu tu, uwe kichwa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana usiku wa leo, shakatalabaya yentelebregedebosh rabababosa yentelebredia rakatalabaya yentelebregedesh yekalabregedebosh yekalabredebosh. Wezesha kichwa, wezesha kichwa changu, wezesha ufahamu wangu usiku wa leo. Paradadadadaba, mwaka ujao ninafanya kwa masafa ya juu, ninatenda kwa masafa ya juu kwa jina la Yesu. Wezesha Bwana ufahamu wangu, wezesha Baba kichwa changu katika jina la Yesu. Hiki kichwa kitategemewa, hiki kichwa kitawasaidia watu. E Baba, henkanaboredebosa, inua uwezo wangu, inua uwezo wangu wa kufikiri, wa kutenda. E Baba, omba usiku wa leo. Katolo bregedebosa, mwambie Roho Mtakatifu ayasukume maisha yako mbele, ayasukume maisha yako mbele mwaka ujao. E Roho wa Bwana, yasukume maisha yangu mbele, yasukume Bwana. Rakatalaboredes yetalabredia rakatalabaya. Roho Mtakatifu yasukume maisha yangu mbele mwaka ujao. Entalabredebos, share mtu wa Mungu, share hayo maombi, share hayo maombi, share hayo maombi, share na rafiki yako, share na jirani unayempenda, share hiyo baraka usiku wa leo, share na mtu hayo maombi, watumie marafiki zako. Halikatoliagadesha ribasombradia halakatelebredesha, haya maombi usiku wa leo, share nao, share nao, share nao, share hiyo baraka nao kwa jina la Yesu. Tunatangaza usiku wa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Share now, share now, share now, share. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yentelebredebosa. Anza kumshukuru Bwana usiku wa leo. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Ninakuombea usiku wa leo katika jina la Yesu. Maisha yako yanasonga mbele. 2025 maisha yako yanasonga mbele. Biashara yako inasonga mbele. Maisha yako yanapanda juu. Ninakuombea kama nilivyoombea wanangu, hautakwenda kwa lift mwaka ujao. Hautakwenda kwa ngazi mwaka ujao. Hautakwenda kwa ngazi mwaka ujao. Utapanda kwa lifta. Nasema utapanda kwa lifta. Nasema utapanda kwa lifta. Nasema utapanda kwa lifta. Watu watashangaa ulipandaje. Watu watashangaa umefikaje hapa. Watu wanashangaa umepandaje hicho cheo. Ninaona mkono wa Bwana ukija juu yako na ukikunyanyua mahali ulipo na unakuweka juu katika jina la Yesu. Wale walio juu ninakutabiria leo, utakuwa juu yao katika jina la Yesu. Wale walio juu juu yako leo, Mungu anakuweka juu yao katika jina la Yesu. Utakuwa kichwa mwaka ujao, hautakuwa mkia katika jina la Yesu. Wewe uliye chini leo ninakuombea, acha nguvu ya Bwana ikunyanyue hapo ulipo na ikuweke juu katika jina la Yesu. Uliye juu, uliye chini kiuchumi, ninakuombea katika jina la Yesu. Acha nguvu ya Bwana ikunyanyue usiku wa leo na ikuweke juu katika jina la Yesu. Wewe uliye juu kwenye mavumbi, ainuaye kutoka jaani, ainuaye kutoka mavumbini, anakutembelea usiku wa leo, anakutembelea usiku wa leo, anakutembelea usiku wa leo, anakuinua katika jina la Yesu. Hauna nyumba leo, mwakani pokea nyumba zako, mwakani pokea nyumba zako. Hauna usafiri leo, mwakani pokea gari lako, mwakani pokea magari yako. Hauna kazi leo, mwakani pokea kazi zako, mwakani pokea biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Mwaka ujao utainuliwa, mwaka ujao unainuliwa, mwaka ujao unainuliwa. Wewe ni wa juu tu, wewe ni wa juu tu, wewe ni wa juu tu. Waliosubiri ushushwe, waliosubiri urudi nyuma, wanarudi nyuma na kushushwa. Nasema wanarudi nyuma na kushushwa katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana usiku wa leo, mwambie Bwana asante, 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 asante Baba, asante Jehova, asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Endelea kushare mtu wa Mungu na marafiki zako na ndugu zako. Maombi haya usiku wa leo hayatakuacha ulivyo. Hakuna mtu atakayeomba haya maombi au wa kawaida mwaka ujao. Ninakuombea katika jina la Yesu, kama alivyoomba pamoja nami, kuna nguvu imeachiliwa. Nasikia Mungu akisema wengi watainuka mwaka ujao.
Utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu. Utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu. Utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu. Leo unajiona wa kawaida, lakini nataka nikwambie kuna nguvu imeachiliwa kwenye maisha yako. Dunia haijaona bado. Maandiko yanasema macho haijaona bado, wala masikio kusikia, wala kuingia katika moyo wa wanadamu yale ambayo Mungu amekuandalia mwaka ujao. Ninakutabiria katika jina la Yesu, mwaka ujao unapanda toka utukufu kwenda utukufu katika jina la Yesu Kristo. Na kesho, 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 kesho Mungu ana jambo na wewe. Tunaendelea kukunguta. Tutakuwa na siku 12 za kukunguta. Kuna kitu kesho tunakwenda kukikunguta. Nao nitakipost muda sio mrefu. Endelea kufuatilia hizo social media zetu. Na kesho tunakuja na kingine. Na usiku wa leo naamini umebarikiwa, na unapokwenda kupumzika na kutabiria katika jina la Yesu, utakuwa mtu wa kupandishwa tu. Haleluya. Kuna wakati ambao rafiki yangu wa karibu kwa tunafanya kazi pamoja, kaoteshwa siku moja tunasafiri, tunaenda airport na yeye. Na tulipokuwa tunaenda airport, tumalize na ushuhuda. Tunaenda airport naye. Ndio tukafika airport wakati wa kucheck in ili tupande ngazi. Na kabisa macho yake alikuwa anaona tunakokwenda ni kuzuri. Unajua kwa kwenye ndoto unaweza kuona chochote. Na akasema hivi, akaniambia ananishuhudia. By then tulikuwa wote tuko vizuri maisha. Then akaniambia, bwana, wakati tunapanda nikagundua nimeacha pasipoti yangu nyumbani. Nikasema acha nikimbie nyumbani nichukue pasipoti yangu maana nimeisahau. Maana huwezi kuingia bila passport. Alipokimbia kurudi nyumbani ili aje na passport, wakati anarudi njiani akaona ndege ile ambayo tulipaswa kupanda naye, mimi nimekwisha panda nimeondoka, yeye amerudi amebaki. Nao nisikilize, toka siku hiyo maisha ya huyo rafiki yangu yalianza kushuka. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na promise kuwa na future kubwa, lakini toka siku hiyo mpaka leo angali ana struggle katika maisha, kwa sababu kuna nguvu ilitumwa kumbeba, lakini akapishana nayo. Ninaamini usiku wa leo haya maombi ni kama ndege imetumwa ili kukubeba na kukupeleka katika mahali pa juu ambapo Mungu amekusudia. Ninakuombea katika jina la Yesu, kama vile umekwepa kudaka kila ambacho Mungu anasema usiku wa leo, ndivyo vile vile hautapishana na majira yako ya kuinuka mwaka ujao katika jina la Yesu. Ninakuacha na baraka za Bwana na usiku wa maono na ufunuo katika jina la Yesu. Mungu akulinde uone mwaka ujao ili ufurahie kila ambacho tumekiombea katika jina la Yesu. Shalom. Imeletwa kwako na Redeemer's Hour, inayoletwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Mchuta. Mungu akubariki. Amen.